Akiwasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Kazi na Ajira kwa mwaka wa fedha 2012-2013, waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Gaudensia Kabaka amesema sheria hiyo imepokelewa kwa hisia tofauti kutokana na baadhi ya watu kutafsiri kuwa utekelezaji wa sheria hiyo umetokana na mifuko ya hifadhi ya jamii kufilisika kutokana na uwekezaji mbaya, jambo ambalo si kweli.
Serikali imesikia malalamiko ya wafanyakazi na wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii pamoja na hoja za waheshimiwa wabunge na ya Mheshimiwa Jafo, na kwamba imepokea na kuzingatia mapendekezo yaliyomo katika azimio la Bunge na imekubali kuleta kwa mswada wa sheria hapa bungeni ili kutoa fursa kwa waheshimiwa wabunge kujadili upya katika mkutano ujao wa Bunge. Mchakato wa kuwasilisha mswada huu lazima upitie vipengele muhimu ikiwemo na kupita vikao vyote, lakini kubwa zaidi ambalo tumeliona sisi wizarani pamoja na mamlaka ni kutoa elimu. Kwa nini tunasema kujiwekea akiba ni muhimu kuliko kuchukua akiba mapema.
Wakiwasilisha maoni ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Maendeleo ya Jamii pamoja na kambi ya upinzani. Kwa upande wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Maendeleo ya Jamii, Mheshimiwa Mchungaji Assumpta Mshana amesema kamati hiyo imetaka kurejesha kwa kipengele kitakachoruhusu fao la kujitoa, huku kambi ya upinzani bungeni ikisema katika mkutano wa bunge uliopita wabunge hawakujadili swala la kuondolewa kwa kipengele hicho.
Kamati inaona upo muhimu wa kupitiwa haraka na kufanyiwa marekebisho kwa sheria hiyo kwa kuzingatia masuala yafuatayo. A. Sheria irejeshe fao la kujitoa, withdraw benefits. Namba 2, mwanachama aruhusiwe kutumia sehemu ya mafao yake ya uzee kulipia mkopo wa nyuma, home mortgage. Na mwanachama aruhusiwe kutumia sehemu ya mafao yake uzeeni kwa ajili ya kugharimia shughuli yoyote nyingine kwa lengo la kuandaa mazingira mazuri ya maisha baada ya kustaafu.
Hakuna hata mmoja wa wabunge wote 38 waliochangia mjadala wa mswada aliyezungumzia swala la kufuta mafao ya kujitoa wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii. Swala hili halikuzungumziwa katika michango ya bunge kwa sababu halikuwepo kwenye mjadala na wala halikuingizwa kwenye mjadala na wabunge wengine watano waliowasilisha majedwali ya marekebisho ya vifungu mbalimbali vya mswada.
Aidha, wakichangia makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Kazi na Ajira hususa kuhusu kuondolewa kwa fao la kujitoa, baadhi ya wabunge walikuwa na haya ya kusema.
Katika soko la ajira ambalo halina uhakika kama soko la ajira la leo. Wafanyakazi wanapunguzwa kila siku, wanaingia mtaani. Sasa hivi bila sheria hii ukipunguzwa angalau una hela ya kuanzia maisha. Sasa hivi hakuna tena.
Inawezekana ile tafasiri hatukuiona kwamba tafasiri yake itakuwa ni hii, lakini kipengele kile kilikuwemo. Lakini kwa sababu bahati nzuri mbunge wa CCM baada ya kutambua hilo, lakini na baada ya wananchi wanaohusika na haya mafao kusema kwamba mbona sisi kwa utaratibu sasa tutakosa haki zetu, kama tukiambiwa kwamba eti mpaka baada ya kwamba ukisimama leo kazi mpaka usubiria mpaka baada ya miaka 55 ndio uchukue mafao yako, itatuathiri sisi. Kwa hiyo baada ya yale maandamano yale, na kwa sababu serikali CCM ni sikivu, na kuiomba serikali ili kusudi ije kama hoja ya dharura ili mwezi wa 9 tuijadili, lakini kile kipengele kilikuwemo tangu mwanzo.
Bunge limepitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Kazi na Ajira kwa mwaka wa fedha 2012-2013 ya jumla ya shilingi bilioni 15.945. Kutoka hapa bungeni mjini Dodoma, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.